Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, siku ya leo msanii Whozu ameweza kuzungumza waziwazi katika vyombo vya habari kuhusiana na mahusiano yake na mwanadada Wema Sepetu, lakini pia tunafahamu hao watu wawili ebana wana mpango wa kwenda kupandikiza ujauzito nje ya nchi. Sasa Whozu aliamua kuwaita waandishi wa habari, alikuwa ana mambo mengi sana ya kuweza kuwaambia, lakini pia kama ambavyo tunamfahamu msanii Whozu amekuwa ni msanii ambaye anapambana sana na maisha ya Wema Sepetu, lakini pia tumemuona ni mwanaume ambaye anapendwa sana na Wema Sepetu, lakini pia Whozu tunaweza kusema anampenda sana Wema Sepetu. Kipindi ambacho Whozu na Wema Sepetu walianza mahusiano ya kimapenzi, ebana, hao watu wawili walipingwa sana kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakiwa wanadai oh, Whozu amefuata tu pesa za Wema Sepetu na umaarufu, lakini wengine wakiwa wanadai ebana, Wema Sepetu amempenda Whozu ila atakuja kuumia hapo mbeleni. Lakini imekuwa ni tofauti. Ukiangalia Whozu amedumu kwa kipindi kirefu sana na mwanadada Wema Sepetu, na Wema Sepetu ameonyesha upendo wa hali ya juu ni kwa namna gani anampenda Whozu. Sasa Whozu ameamua siku ya leo kumsifia Wema Sepetu kwamba ni mwanamke ambaye anampenda sana, lakini pia ni mwanamke wa maisha yake. Na Whozu ameahidi waziwazi kwenye mitandao ya kijamii mbele ya waandishi wa habari kwamba mwanamke ambaye anatamani kumuoa leo kesho basi ni Wema Sepetu. Sifa ya kwanza ambayo Whozu aliizungumza waziwazi kwenye mitandao ya kijamii, alidai kwamba Wema Sepetu kwanza ni mwanamke ambaye anajua kumhudumia vizuri, lakini pia ni mwanadada ambaye anampenda sana mtoto wake ambaye ni Lola. Wengi tunafahamu Whozu ana mtoto mmoja ambaye ni Lola aliyezaa na Tunda. Sasa ukimwangalia yule mtoto Wema Sepetu anampenda kama mtoto wake. Ukiangalia hata katika birthday party ya Lola, ebana, Wema Sepetu alipata nafasi kubwa sana katika birthday ile, na Lola alizungumza mambo mengi sana kwamba anampenda sana mama yake Wema Sepetu. Ni mama ambaye anamfundisha mambo mengi, ni mama ambaye anamfanyia vitu vingi sana. Hivyo basi mtoto wa Whozu anampenda sana Lola, na ndio maana Whozu amefunguka waziwazi na kudai kwamba upendo wake mkubwa sana kwa Wema Sepetu ni kwamba Wema Sepetu ni anamheshimu kama mume kwake, lakini pia anampenda mtoto wake ambaye ni Lola. Mwanaume yeyote ambaye ana akili timamu basi anapenda mwanamke ambaye anakuwa naye katika mahusiano, basi ampende mtoto wake, na hicho ndo kitu ambacho wanaume wengi wamekuwa wakikipenda. Sasa na Whozu ameamua kuliongelea hili swala waziwazi kwamba anaamini kwamba ipo siku moja atazaa na Wema Sepetu na watu hawataamini hicho kitu ambacho kitaweza kutokea, na ndo sifa bora ambayo ameweza kuisifia sana kwa mwanadada Wema Sepetu kwamba ni mwanadada ambaye anapenda sana watoto na kitu ambacho anamfanyia Lola wake basi ni kitu kizuri sana, na anaonesha upendo ni kwa namna gani anatamani na yeye at least aweze kupata mtoto wake, basi atampenda kwa kiasi kikubwa sana. Na ndio maana Whozu hivi siku ya leo ameamua kumsifia mwanadada Wema Sepetu ni kwa namna gani ni mwanadada na ni mwanamke ambaye ameweza kudumu naye kwa kipindi kirefu, licha ya kwamba maneno yalizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Wema na Whozu hawawezi kudumu, lakini tunaweza kusema hawa watu wameweza kudumu, na tunaweza kusema kwa sasa hivi Whozu anafikiria kabisa ndoa, yani kufunga ndoa na Wema Sepetu. Sasa hatujajua kati ya Whozu au Wema Sepetu ni nani ambaye atabadilisha dini. Ukiangalia Whozu yeye ni dini ya Kikristo, lakini Wema Sepetu yeye ni dini ya Kiislamu. Sasa unaweza kuona hawa watu wawili wako katika madhehebu tofauti, ni nani ambaye ataweza kuhamia katika dini ya mwenzake? Na kama kawaida asili ya Kitanzania, basi mwanamke ndiye ambaye anamfuata mwanaume. Je, Wema Sepetu atakubali kuhamia katika dini ya Whozu, yani dini ya Kikristo, akafunge ndoa ya mpaka kifo kitutenganishe kweli? Hatujajua ni nini ambacho kitatokea katika mahusiano ya watu hawa wawili ambao tayari wamekwisha tungiana majina ya Chibaba na Chimama. Basi sisi tuendelee tu kuangalia kama watazamaji na tuone ni nini ambacho kitatokea. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.